Mambo, uko vizuri?
Poa vipi? Niko poa.
Umefanya mazoezi leo?
Sijafanya.
Shida nini?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Goti.
Mbona hutaki kusema, unaonyesha na
Sasa nakuonesha ili uone jamani, naumwa goti.
Unaumwa goti.
Eh.
Kwa namna ambavyo naiona JKT ilivyoanza hivi sasa, kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa, unaiona JKT ikimaliza kwenye nafasi gani mwisho wa msimu?
Mimi naiona ikimaliza nafasi ya 4
kwenye top 4 pale.
Kwenye top 4 pale.
Yaani wale Singida Black Stars sijui Fountain Gate wajipange.
Mimi ngoja nikwambie kitu sister. Yaani siku zote anayecheka mwishoni ndo anacheka zaidi.
Na nyinyi mmedhamiria kucheka mwishoni.
Kwa sisi tumedhamiria kucheka mwishoni. Haijalishi hapa katikati tutapitia mangapi, lakini sisi tumedhamiria kucheka mwishoni. Kwa kwenye top 4 pale tunapataka. Na tunaamini pale tunapafikia.
Unaamini chini ya kocha Ahmed Yani?
Kocha Ahmed ni kocha mzuri. Na mimi naamini yani ili jazi anaweza kulifikisha sehemu ambayo tumepanga kulifikisha. Top 4 tunafika na tutabaki pale inshallah Mungu akijalia.
Nizungumze na Ismail Aziz Kada. Kada, habari?
Safi, mambo.
Mazoezi yamefanya umekaa chini kabisa.
Nimechoka sana. So
Zoezi lilikuwa ni la muda gani?
Tuko na friend match hapa. Kama mlifika mliona tunamalizia. Kwa hiyo tumecheza friend game, tumeshinda. Tumeendelea na mazoezi kama kawaida.
Mazingira ndani ya JKT kwa upande wako unayazungumza kwa namna gani? Utofautisha na timu ambazo umewahi kucheza hapo nyuma.
JKT sasa hivi ni klabu kubwa, klabu nzuri zaidi. Ukiangalia jinsi miundombinu yake jinsi ilivyo, nadhani wanastahili kuitwa klabu kubwa kwa sasa.
Hivi mguu upi ambao unatumia uko strong zaidi? Unauamini bwana huu nikiutumia ni kama napiga foul basi hii moja kwa moja ni goli.
Mimi natumia kulia sana, kushoto huko naweza nikadondoka.
Yaani unaweza kutumia mguu wa kushoto ukajikuta unaanguka.
Kupiga pasi napiga ila shuti ya mtihani. Kulia zaidi natumia.
Kulingana na huko nyuma mpaka hivi sasa, Ismail Aziz Kada unamrate kwenye kiwango cha namna gani?
Kwa sasa naweza nikasema kwa sasa niko vizuri zaidi ukilinganisha na misimu miwili mitatu iliyopita. Nadhani sometime ukikutana na watu sahihi kwenye mpira basi improvement inakuwa kubwa.
Upinzani wa ligi unauona?
Ligi ni ngumu mwaka huu. Yaani hili swali kila mtu ukimuuliza anakuambia ligi ngumu mwaka huu, mwaka huu, lakini inakuwa kila mwaka unavyozidi na ligi inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo mwaka huu kwanza upinzani ni mkubwa zaidi ya mwaka jana. Unaona timu zinapambana, kila mtu anapambana ni atoke huku chini.
Na mpaka hivi sasa JKT ilipofikia, unaiona ikifika on top pale of the table, japo sio labda pengine kwenye ubingwa, unaiona ikiwa kwenye nafasi zile za juu?
Naweza nikasema bado muda bado upo. Sisi tunaweza tukafika pale juu. Yaani sio kwa kubahatisha, na ndio malengo yetu ya timu.
Ilipotokea ile changamoto ya ajali, nini ambacho ulikifikiria kwa muda ule? Na ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa kwenye ile basi?
Kwa bahati nzuri naweza nikasema, maana sikuwepo, nilikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wakati wenzangu wanapata ile changamoto, lakini nilivyoisikia, sema kweli nilikuwa nje ya nchi, lakini nilijitahidi sana nimtafute mtu nimuulize yani wanaendelea vipi.
Nini ambacho yani ulivyopata ile taarifa hii ilikujia moja kwa moja?
Yaani nilipopata taarifa JKT wamepata ajali, mimi nilihisi ajali isingeweza labda kuwa hivyo, lakini hamna ajali ndogo, lakini nilijua labda wamepata ajali kubwa zaidi, watu wamejeruhiwa hivyo, lakini watu waliumia, sio kama mimi nilivyofikiria. Kwa hiyo nilipopata taarifa watu wameumia, lakini sio kwa kiwango kile, ikawa ni afueni kidogo kwangu.
Umewahi kupita kwenye moja ya timu ambazo zina big name, naweza nikasema hivyo, Azam FC pale. Kwa namna ambavyo umewaacha na hivi sasa unaonaje maendeleo yao?
Naweza nikasema kwa sasa wamepiga hatua kidogo. Timu kama timu huwa zinaenda hivyo, kuna mwaka zinakuwa vizuri, kuna mwaka inakuwa vibaya. Katikati hapa walisuasua. Mwaka jana wamecheza vizuri, mwaka huu hawakuanza vizuri, lakini unaona sasa hivi jinsi huko kocha mpya aliyekuja wanacheza vizuri. Kwa hiyo hongera kwao.
Kwenye tunasema wanaotoka Zanzibar bana wenyewe wanajuana. Wewe pale Kwale.
Kikosi cha Zanzibari ambacho kinatoka visiwani kule, unaweza ukanipangia kwa rates kuanzia golini mpaka mbele?
Wengi wakiniangalia labda wanahisi mtu wa huko.
Kumbe sio.
Kumbe sio.
Ah, Kada.
Kweli.
Lakini umewahi kupita?
Nimewahi kukaa, bibi yangu anakaa kule, ila sio mtu sana nililelewa kule. Mimi nimekaa sana Mbeya, nimesoma huko elimu ya msingi, sekondari nimepata hapa hapa Dar es Salaam.
Umewahi kucheza na Mudathir bila shaka?
Yeah, nimewahi.
Unamzungumziaje?
Yeah, Mudathir kiungo mzuri sana. Ni mtu ambaye anajituma asilimia kubwa sana. Na anajituma, anaweza kukuita. Ni mtu ambaye anapenda kuweka sana njiani. Kwa hiyo anaweza, nimecheza naye mimi alikuwa anapenda kuniita. Anajua na speed, ananiambia kabisa, ukiniona tu na receive, we kimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate.
Hivi ikatokea sasa hivi JKT inashiriki kwenye ligi ya mabingwa, mchezo wa fainali. Kuna penalty ya mwisho inataka kupigwa pale. Alafu Kada unapewa nafasi bana, chagua hapa mtu mmoja kwenda kupiga hiyo penalty ya maamuzi, yani kwamba akipoteza JKT mnakosa ubingwa, akipata ubingwa wenu.
Kwenye timu yetu nitampa John Bocco kwa sababu ya experience yake, lakini pia utulivu wake, uzoefu, na ushaongelea hapo klabu bingwa, amecheza muda mrefu. Kwa hiyo nitampa John Bocco.
Hapo ubingwa wa JKT.
Hapo ubingwa wa JKT.
Hivi Bocco anavaa jezi namba ngapi?
Bocco anavaa namba 9.
Zaidi hapo wewe. Kichuya anavaa ngapi?
Kichuya anavaa jezi namba ngapi? 25.
Umemtaja Mudathir. Mudathir anavaa jezi namba ngapi?
Muda Yanga pale anavaa jezi namba ngapi?
Chekecha, chekecha.
I say
Umeona mwanzo ulipata msaada.
Nimeisahau hiyo. Muda.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.